Mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 2019 majira ya saa 2:30 usiku huko shehia ya Chuini njia ya Mawimbini, watu wasiofahamika walimvamia mwendesha bodaboda wakati akiwa kwenye shughuli zake za kubeba abiria na kumtishia kisu na kumpiga kwa lengo la kumuibia Honda yake aina ya Sound yenye namba za usajili Z355 JT yenye thamani ya shilingi 1,800,000.
Naitwa Shwari Mzee Ali, naishi Mzini yani.
Nimezungumza na ndugu Shwari Mziali aliyekutwa na mkasa huo na kunieleza jinsi tukio hilo lilivyotokezea.
Hili limetokezea kwa sababu walikuja wasichana wawili pale kwa nyanya, wakati wakaomba bodaboda. Kwa boda tulikuwa mbili. Kwa maana tumewachukua mpaka sehemu ya ile tukio ilipotokea, wakasema hapa tumefika. Sasa baada ya kufika hapo wakana wanatoa pesa. Sasa baadaye wakatokea kijana mmoja hivi akaanza kutuvamia yani. Kwanza kumpiga yule mwanamke, afu baadaye na sisi kwanza kutupiga. Sasa tulipopatana naye akatokea jamaa mwingine akana kisu, kwa maana akataka kunijeruhi, itabidi kaza mimi nikaacha pikipiki, itabidi nikaanza kukimbia mbio yani.
Hawa wanawake hawakuwa na mafungamano yoyote na hao wezi labda?
Kwa hana fungamano, walikuwa wale ni abiria wa kawaida tu.
Ndugu Shwari amesema tokea ameanza kufanya kazi hiyo, hii ni kwa mara ya kwanza kukutana na kisanga kama hicho, na huu ndio ulikuwa ujumbe wake kwa vijana wenye kufanya matukio ya kiuhalifu kama hayo.
Vitu hivi yani havina maana, kwa maana bora afanye kutafuta kazi wafanye kuliko kufanyia mambo kama hayo yani.
Kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa tayari wameikamata Honda hiyo na dereva aliyekuwa akiendesha kwa wakati huo, pamoja na kusema bado anaendelea na operesheni ya kuwasaka wahusika wengine.
Tukio hilo mara baada ya kutokea liliripotiwa katika kituo cha polisi Bububu, na jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi liliendesha msako mkali wa kutafuta watu waliohusika kutenda tukio hilo, na ndipo tulipofanikiwa kumkamata mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Daud Makame Hamis mwenye umri wa miaka 43. Huyu ni mkazi wa Chuini akiwa na pikipiki hiyo ambayo iliporwa kwa huyo niliyemtaja. Kwa hiyo operation inaendelea kuwatafuta washirika wenzake na huyu tuliyemkamata Bwana Daudi ili tuweze kuwakamata watuhumiwa wote ambao wamehusika na uhalifu huu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni kipi unadhani kinawapelekea vijana kutenda matendo haya ya uhalifu, yani uporaji na mengine yanayofanana na haya? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.